Bwana Yesu asifiwe. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kutupatia nafasi ya mchana wa leo kukutana kwa ajili ya kumwabudu, kumsifu na kwa ajili ya kumuomba. Leo ninahitaji tushiriki nanyi somo zuri ambalo nimelipa kichwa kinachosema Adamu na Kristo. Na maudhui ya somo hili yanahitaji kuonyesha utawala wa dhambi na neema. Na fungu letu kiongozi litapatikana katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Biblia inasema maneno haya. Kitabu cha Warumi sura ya 5 fungu la 12. Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa Adamu, narudia, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Nasoma fungu la 19 mpaka fungu la 21. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wataingizwa katika hali ya wenye haki. Lakini sheria iliingizwa ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyokuwa katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Biblia inaanza kwa kutuambia ya kwamba kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Ili uweze kufahamu namna ambavyo dhambi iliingia ulimwenguni, tunaweza tukarejea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Lakini kabla ya kuangalia sura ya 3 inayoelezea anguko la mwanadamu, Mungu alipokuwa amemuumba mwanadamu, alimuumba katika hali ya utakatifu, katika hali ya unyoofu, katika hali isiyokuwa na dhambi. Maana utasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 1 fungu la 31, Biblia inasema Mungu akaona na tazama, kila kitu alichokifanya ni chema. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya sita. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaumba, hakuumba kitu chenye kasoro, hakuumba kitu chenye dhambi. Aliumba wanadamu wakiwa ni wakamilifu, wakiwa ni wanyoofu. Hiyo ndiyo tathmini ya Mungu. Lakini Mungu anaongeza, soma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2, ile sura ya 2 fungu la 15 mpaka la 17, Biblia inasema Mungu akamtoa huyo mtu mnyoofu, huyo mtu mkamilifu, asiye na dhambi, asiye na dosari, asiye na mawaa katika tabia yake. Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Lakini pia Mungu akamwambia maelezo ya kuishi ndani ya hiyo bustani ya Edeni ili abaki kuwa salama. Katika fungu la 16 la hiyo Mwanzo 2, Mungu anasema, Mungu akamwambia huyo mtu ya kwamba matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Huo ndio uliokuwa usalama wa mwanadamu. Na sasa kwa sababu mwanadamu alikuwa ameumbwa kama kiumbe aliye huru, mwenye uhuru wa kuchagua, ndiyo Mungu hakumuumba mwanadamu ili amuongoze na kumcontrol kama remote.
Mwanadamu ameumbwa akiwa ni kiumbe aliye huru. Kwa hiyo Mungu akamwambia, matunda ya kila mti waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula hakika utakufa. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Biblia katika sura ya 3 inaonyesha anguko lilivyotokea, ya kwamba miongoni mwa viumbe ambavyo Mungu alikuwa ameumba alikuwepo kiumbe aliyekuwa anaitwa nyoka. Na Biblia inasema sura ya 3 kitabu cha Mwanzo, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Hapa Biblia inaposema nyoka, kiuhalisia ni shetani aliyekuwa ndani ya nyoka. Kisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 inatueleza namna ambavyo kulikuwa na vita mbinguni kati ya Mikaeli ambaye ni Yesu Kristo na malaika wake waaminifu, lakini upande wa pili ilikuwa ni upande wa shetani, kiumbe aliyeasi, malaika muasi ambaye hapo awali kabla hajaasi alikuwa akiitwa Lusifa. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo sura 12 kuanzia fungu la 7 inatuelezea ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni, lakini vita inamalizika kwa huyu kiumbe aliyeasi kutupwa, kuondolewa kwa nguvu katika mazingira ya mbinguni. Na alipotupwa huyu kiumbe, huyu shetani kutoka mbinguni akaja mpaka hapa sayari dunia. Na alipofika hapa, uasi wake wa kwanza aliueneza akiwa ndani ya nyoka. Na ndiyo maana Biblia inapozungumza habari za kiumbe huyu inamtaja kama Ibilisi na shetani, nyoka wa zamani, joka. Kwa hiyo anaitwa nyoka, anaitwa joka, maana uasi wake wa kwanza aliueneza akiwa ndani ya nyoka. Kwa hiyo nyoka hapa anatumika kama wakala wa shetani wa kueneza uongo, wa kueneza ubaya aliyotoka nao mbinguni. Ndivyo ilivyo rafiki yangu, ya kwamba siku zote shetani huwa aji kama alivyo, ya kwamba aje ni kiumbe mzima mzima, ameandikwa au ana bango au amejionyesha ya kwamba ndiye shetani. Shetani anatumia mawakala, shetani anatumia watu, na mtu yeyote anayekubali hila na mipango miovu ya shetani, huyo anageuka kuwa chombo cha shetani. Kwa hiyo miongoni mwa viumbe ambao Mungu alikuwa amewaumba, tena anasema alikuwa ni mwelevu, nyoka. Na shetani hatumii vitu vya ovyo ovyo, anatumia vitu ambavyo vina mvuto, vinatamanisha, vina ushawishi. Hatumii vitu visivyokuwa na mvuto. Kwa hiyo hata kwa mara ya kwanza anamtumia nyoka, ambaye Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko hayawani wote wa mwitu. Na Mungu alipokuwa amewaeleza hawa Adamu na mke wake kutokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, usalama wao pia ulitegemea namna walivyotembea kwa pamoja, walivyoambatana kwa pamoja. Mungu alipoumba hawa watu wawili wa kwanza, Adamu na Hawa, aliyowapatia agizo la kwamba mtaambatana, kwamba mwanamume atamwacha baba, atamwacha mama, Naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Lakini utaona mazingira ya anguko, kisa cha anguko kinaonyesha ya kwamba ilifika mahali mwanadamu, hasa mwanamke, akapuuza maelekezo ya Mungu ya kuambatana na mwenzi wake. Napenda nitumie nafasi hii kuzungumza na wewe mwanandoa mwenzangu, agizo la Mungu ili ubaki salama katika mahusiano yako ya ndoa, kubali kuambatana. Leo ulimwengu umejaa shughuli nyingi, maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo maendeleo hayo yamefika mahali fulani yamewatenga wanandoa wengi. Kwa mfano, unaweza ukakuta mwanamume yuko Dar es Salaam, mwanamke yuko Mbeya, na hiyo ni ndoa. Unaweza ukakuta mke mwingine yuko Morogoro, alafu mwingine yuko Mwanza, na ni wanandoa. Na yote hayo eti ni kwa sababu ya maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya maisha haya. Na hitaji nikukumbusha ya kwamba hapo unajiweka kwenye hatari ya kuanguka bila kutarajia. Naomba usikie sauti ya Mungu kwa wanandoa ni kwamba wataambatana. Kwa hiyo kosa la kwanza lililofanyika ni kwa Hawa kutembea, japo hatuambiwi zilikuwa ni hatua ngapi, lakini kosa la kwanza ni kutembea hatua kadhaa akiwa ametengana na mume wake. Hilo lilitosha kumwangusha Hawa. Cha ajabu, huyu shetani aliye ndani ya nyoka anakutana na mwanamke huyu katika mazingira ambayo wamezuiliwa katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao wameambiwa wasile. Lakini utaona cha kwanza anachoanza nacho kiumbe huyu shetani, anaanza kutilia mashaka kile Mungu alichokisema. Na siku zote dhambi inaanza kwa kutilia mashaka ukweli wa kile Mungu alichosema. Anaanza kwa kusema eti hivi ndivyo Mungu alivyosema. Hii kauli eti inatilia mashaka kwa kile Mungu alichosema. Daima dhambi inaanza kwa kutilia mashaka kile Mungu alichosema, kutilia mashaka neno la Mungu. Na utaona mama huyu kwa hali isiyokuwa ya kawaida, mama angelistuka, anasema sijawahi kuona shetani nyoka anazungumza, sijawahi kuona nyoka anazungumza, imekuwaje leo? Hiyo ilikuwa ni sababu tosha ya kumfanya Hawa astuke ya kwamba leo imekuwaje, sijawahi kumwona kiumbe huyu anazungumza. Lakini badala yake Hawa anafungua milango ya kuanza kuhojiana na huyu kiumbe nyoka. Leo amekuwa ni nyoka wa ajabu, nyoka anayeongea, anaonekana ni nyoka leo aliye na maarifa. Hicho kilitosha kumstua mama huyu akimbie, aondoke katika eneo hilo la hatari. Ndivyo tulivyo hata leo. Kuna watu tunakabiliwa na maeneo ya hatari, maeneo ya vishawishi. Nataka nikwambie, ukiwa katika maeneo hayo, acha kutegemea hekima na ujuzi wako mwenyewe. Kimbia, toka katika hilo eneo, utaanguka. Kuna hatari na kunyemelea. Mama akaanza kuhojiana na nyoka, na uone mama alivyoanza kuhojiana na nyoka, katika mahojiano akakosea. Sijawahi kupata mahali popote ambapo Mungu aliwaambia ya kwamba musile, msiguse. Mungu alikuwa ameambia tu musile, Lakini mama katika kuitikia swali la uasi, mama anasema Mungu amesema tusiguse wala tusile. Kwa mama, kwa Hawa, kuanza na kauli ambayo Mungu hakuiweka katika maelekezo yake, ilifungua mwanya kwa kuanguka kwake. Maana ikiwa Mungu hakusema usiguse, na sasa mama anasema amesema msiguse wala msile, na sasa kiumbe anayezungumza tayari yuko kwenye ule mti ambao mama ameongezea maneno yake mwenyewe ya usiguse. Mpendwa, ndivyo lilivyo neno la Mungu. Neno la Mungu linajitosheleza. Usiongeze katika maneno ya Mungu na wala usipunguze. Ukitaka kuwa salama katika maisha haya na katika hili pambano tunaloendelea nalo la uongo uliojaa kila mahali wa shetani, baki katika kile tu alichosema Mungu. Usiongeze chochote wala usipunguze. Neno la Mungu linajitosheleza. Neno la Mungu ni kamili, limehakikishwa. Usiongeze wala usipunguze chochote. Kwa mama huyu kuongeza maneno yake nje na yale aliyoyasema Mungu yalitoa mwanya mkubwa wa shetani kutimiza mapenzi yake. Ndipo shetani anasema, mama, mbona mimi nimegusa? Maana anazungumza yuko kwenye ule mti, mbona nimegusa lakini sijafa. Ndiyo mama akafungua usikivu zaidi, anafungua usikivu zaidi. Ndipo Biblia inasema kwa kitendo hicho mama naye akashawishika, tamaa ikazaliwa ndani yake, kama anavyosema Mtume Yakobo ya kwamba dhambi inaanza na tamaa, nayo tamaa inatunga mimba, na mimba ikiisha kukomaa inazaa mauti. Kwa hiyo mama, tamaa ikaanza kutengenezwa ndani ya moyo wake, ikaanza kutengenezwa na kweli, na yeye akaungana na kiumbe huyu kumtilia Mungu mashaka, akaanza kufikiri ya kwamba huenda ni kweli Mungu kuna kitu ametuficha. Unajua leo kitu ambacho ukiwaambia wanadamu hiki msifanye, hicho ndicho watakachotafiti kutaka kujua kwa nini tusifanye. Mungu alikuwa amewapa miti yote ya bustani, akawaambia tu huu moja, kipimo cha uaminifu kwangu, kujua ya kwamba mimi ndiye muumbaji na mmiliki wa vyote, ninawapa vyote, lakini hiki ni cha kwangu. Kwa hiyo ule mti uliokuwepo pale kuwakumbusha uaminifu wao na utii wao kwa Mungu. Lakini pia wakiwa wanafanya hilo, wangelibaki na kumbukumbu kwenye fahamu zao ya kwamba Mungu ndiye muumbaji na mmiliki wa vyote. Sasa Hawa, ile tamaa ilipokuwa inakuwa ndani yake, inakuwa, Biblia inasema ndipo akauona ule mti kuwa wapendeza macho, nao ni mti unaotamanika kwa ajili ya maarifa, nao wafaa kwa chakula. Siku zote huu mti ulikuwa haujaonekana kufaa kwa chakula, lakini siku hiyo baada ya mama huyu kuanza kutilia mashaka Kile Mungu alichosema. Akaanza kufikiri huenda kuna kitu cha zaidi ambacho Mungu ametuficha. Ni kwa sababu huenda kuna maarifa zaidi katika huu mti. Ndio maana nyoka ambaye alikuwa zungumzi ila leo anazungumza. Kumbe huenda ndio matokeo ya siri iliyomo ndani ya mtu. Kuna maarifa zaidi, ikiwa nyoka ambaye alikuwa zungumzi leo anazungumza. Mama akashawishika kudhani ule mti ulikuwa na siri kubwa. Maana nyoka anapomshawishi mama huyu kula mti ambao amezuiliwa, anaambiwa, mama sikiliza, maana siku mtakayokula mti huu mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo mama maneno haya nasema, tutakuwa kama Mungu. Mama anavutwa kwamba kumbe kwa kula mti huu tutaingia katika kiwango cha juu cha maarifa. Kuna siri iliyofichika katika mti huu. Ikiwa huyu kiumbe nyoka alikuwa zungumzi, ila leo amekula na anazungumza, yako maarifa ya juu. Hili dai la shetani ambaye sasa yumo ndani ya nyoka ndilo dai lake alilotoka nalo mbinguni la kutaka kuwa kama Mungu, na sasa ndilo anaendelea nalo. Anasema mtakapokula mti huu mtakuwa kama Mungu. Ni nini kinachotufanya tuwe kama Mungu? Mtafumbuliwa macho, mtajua mema na mabaya. Lakini ukiisoma Biblia kuna namna usipokaa makini unaweza ukasema ya kwamba nyoka alizungumza ukweli, na ni kweli alizungumza ukweli. Ni kwa namna ipi nyoka alizungumza ukweli? Nyoka anasema mtakuwa kama Mungu, mtafumbuliwa macho, mtajua mema na mabaya. Na hayo yote Mungu anayathibitisha ya kwamba yalitokea. Ona katika sura ya tatu. Sura ya tatu ukisoma fungu la tano anasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho. Aha. Ninyi mtakuwa kama Mungu, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Sasa fungu la saba linaanza kuthibitisha kile ambacho shetani ndani ya nyoka alikisema. Aha. Fungu la saba, wakafumbuliwa macho wote wawili. Hapa ni baada ya kula, wakafumbuliwa macho wote wawili. Sasa soma fungu kuanzia la 22 ya sura ya tatu. Bwana Mungu akasema, la 22, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Usipokaa makini utaona hakuna shida katika maneno ya nyoka, maneno ya shetani aliye ndani ya nyoka. Maana shetani ndani ya nyoka anamwambia mama ya kwamba siku mtakayokula mtakuwa kama Mungu, mtafumbuliwa macho, mtajua mema na mabaya. Na kweli Biblia inasema walipokuwa wamekula walifumbuliwa macho, wakajua mema na mabaya. Alafu Mungu naye anasema huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Ni zaidi Ni zaidi. Shida iko wapi katika haya maneno? Ikiwa walikuwa kama Mungu. Ni kwa namna hii Mungu anasema wamekuwa kama mmoja wetu. Anasema kigezo cha Mungu kusema amekuwa kama mmoja wetu ni cha kujua mema na mabaya. No. Sasa mwanadamu alipokuwa ameumbwa, aliumbwa ili kujua mema tu. Hakuumbwa katika kujua mabaya. Maana by the way, mabaya hayakuwepo. Dhambi ilikuwa haijaingia. Kwa hiyo alikuwa na upande mmoja tu, mema. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyekuwa anajua siri hata ya kile kinachokuja, na dhambi ni siri. Dhambi ni siri. Kwa hiyo Mungu anaposema amekuwa kama mmoja wetu ni kwa hicho kipengele tu. Lakini shetani ana maana zaidi ya hicho alichokuwa anasema kuwa kama Mungu. Maana yake ni kwamba kuwa kama Mungu, wanadamu ndio wangekuwa ni Mungu wa nafsi zao wenyewe. Yaani ndio wangelikuwa waamuzi wa mwisho wa kipi chema, wa kipi kibaya. Huko ndiko shetani alikokuwa, ya kwamba yani mtajitawala wenyewe, hamtahitaji mtu mwingine awaamulie mambo yenu. Nyinyi wenyewe katika fahamu zenu, ndani ya mioyo yenu, mtakuwa waamuzi wa nini chema na wa nini kibaya. Na hiyo ndiyo imekuwa sera ya shetani mpaka leo, kuwaacha watu wajiamlie kipi chema. Na kwa sababu hiyo ndio sera ya shetani, leo kuna watu ambao wamefika mahali fulani kwa sababu ya utashi wao, hata yale ya aibu, hata yale ya kusikitisha, wao ndio wanaoita mema. Hebu fikiria watu ambao wameamua kufanya ndoa za jinsia moja, kwao hilo ni jema. Na utaona unapojaribu kuzungumza vitu vya namna hiyo, watu wengine kwa sababu shetani amewapandikizia zana ya kuamua ya kwamba wao ndio walio na uamuzi wa kuamua ni kipi chema, ni kipi kibaya. Leo ukizungumza habari za ushoga, wewe unaonekana ndiye umekiuka taratibu za haki za binadamu na unaweza ukashughulikiwa. Leo chema inategemea mtu anatafsirije. Kwa mwingine anaweza akasema tu, mimi kutembea nikiwa uchi ninaona ni jambo jema tu, mimi ndiye mwamuzi wa mwisho wa mambo yangu. Lakini Mungu hakukusudia iwe hivyo, hakukusudia iwe hivyo, hakukusudia hivyo. Alikusudia tuishi kwa maadili, tuishi kwa kile alichokifunua ya kwamba hiki ndio chema. Daima siku zote akili ya mwanadamu hudanganya. Dhambi ilipokuwa imeingia, mwanadamu hawezi akawa mwamuzi wa mwisho wa mambo yake ya kuamua hili ni jema, hili si jema. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, na tena una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo shetani anapowaambia mtakuwa kama Mungu, anataka kuambia Mungu weka pembeni, wewe ndiwe utakayekuwa Mungu wa nafsi yako mwenyewe. Na daima shetani huwa anakuja na uongo asilimia kubwa, tena naweza nikasema asilimia 99. Alafu katika ule uongo anakuja na ukweli asilimia 99, samahani. Na katika ule ukweli 99 anaweka uongo wa kufisha unaovuruga vuruga ile asilimia kubwa.
Ya ukweli aliyokuja nayo inakuwa kitu kibaya kabisa. Ni kama mfano huu ya kwamba hebu fikiria sasa, tuchukue kile kipimo cha ukweli ambao shetani mara nyingi anakuja nao akiwa ameupamba vizuri, yani ile shida, ule uongo wake ameupamba kwa vitu vyenye logic, vitu vizuri. Ni kama nataka nifananishe na mtu uko hapo na chakula chako kizuri unachokipenda, una chakula chako kizuri hapo. Inaweza ikawa ni pilau na nyama. Inaweza chakula chochote kile, ni ndizi vizuri zimepikwa zikarostiwa vizuri, alafu aje kichaa mmoja, huyu kichaa aje tu na kijiko kile cha kulia, alafu aende chooni achote yale maji taka, kipimo tu cha kijiko. Wewe una sahani pana kubwa kubwa, tena inaweza ikawa hata ni sinia kabisa. Alafu huyu kichaa aje tu na kijiko cha maji taka ya chooni, alafu afike amwage pale kwenye sahani yako iliyo na chakula kizuri ukipendacho, alafu akoroge koroge kile chakula na kile kinyesi, alafu sasa uamue ya kwamba hicho sasa ni chakula utakula au utakula. Ni kinyesi kidogo tu, lakini kimewekwa kwenye sahani ya chakula ya vyakula vingi. Sasa achanganye changanye humo. Hivyo ndivyo alivyo shetani, anakuja na ukweli. Ukweli ni mwingi. Utaona hapa alikuwa na ukweli mwingi. Mtafumbuliwa macho ndio, mtajua mema na mabaya ndio, lakini mtakuwa kama Mungu, sivyo kama alivyomaanisha. Mungu ni Mungu kwa sababu Mungu ameumba mwanadamu, wala kiumbe yeyote aliyeumbwa hawezi kuwa Mungu. Na ili ubaki kuwa salama, acha Mungu aliye na maarifa yote, mwenye ujuzi wote, muumbaji, ndiye awe mwamuzi wa mwisho wa nafsi yako. Utafanikiwa. Utafanikiwa. Sasa kwa sababu shetani alikuwa amewadanganya na wao wakadhani kwa kula, mama alipokuwa amekula, chukua lile tunda pelekea na mume wake, wote wakala, wakafumbuliwa macho. Matokeo ya kwanza, walipokuwa wamefumbuliwa macho, kiumbe huyu shetani alikuwa amewaahidi, alikuwa amewatazamisha ya kwamba wangeliweza kuwa ni viumbe bora zaidi, lakini matokeo ya kwanza ikawa ni aibu, ikawa ni fedheha. Rafiki yangu, shetani anapokuwa anatujaribu, ile dhambi anaipamba, anaiwekea cover nzuri ya kutamanisha. Kwa hiyo shetani anapokuwa anakushawishi, anapokuwa anakuvuta kuingia dhambini, utaona dhambi inafurahisha, inatamanisha, ni kitu cha kupendeza, ni kitu cha kupendeza. Lakini si kama ilivyo, matokeo yake ni fedhea, ni aibu, ni aibu. Hebu fikiria. Fikiria matokeo ya kwanza walioyapata baada ya kuanguka dhambini ni aibu. Wakaanza kukimbia wajifiche, utukufu wa Mungu umeondoka. Dhambi inadhalilisha, dhambi inafedhehesha, dhambi inatutenga na Mungu, dhambi inaondoa utukufu wa Mungu. Ikimbie dhambi, usicheze na dhambi, ikatae dhambi kwa jina la Yesu. Dhambi inadhalilisha. Hebu ukitaka kuona dhambi inavyodhalilisha, hebu fikiria mtu Mwenye heshima yake. Alafu niliwahi kushuhudia kisa hiki mahali fulani. Bwana mmoja aliyeingia kwenye dhambi ya uzinzi, sa akawa anatembea na mke wa mtu mwingine. Sasa huyu bwana akawa anaonywa, lakini hakutaka kusikia. Akawa anaonywa, lakini hakutaka kusikia. Na kitendo kile huyu bwana sijajua ulikuwa ni ushirikina, sijui. Siku moja huyu bwana akasafiri, na alipokuwa amesafiri, kama kawaida, huyu mwenzake ambaye mume wake amesafiri, huyu mama akampigia simu hawala yake ya kwamba mume wangu leo amesafiri, vipi, una nafasi? Wakapanga michongo yao, wakapanga mahali pa kukutana kwenye nyumba ya wageni, na wakaenda kufanya hiyo dhambi, wakaenda kufanya dhambi. Na sijajua ni nini kilichofanyika, ni sayansi, ni sijui. Walipokuwa wameenda kufanya, walipokuwa katika kufanya lile tendo la zinaa, hawa watu wakang'ang'aniana kama mbwa. Sasa ilikuwa ni siri, siri ikavuja. Si utafanyaje? Rudisha huku na huku, wameng'ang'aniana uchi wa mnyama. Sasa ilikuwa ni starehe, starehe ikawa karaha. Ilikuwa ni siri, sasa sio siri tena. Wahudumu wa gesi ikabidi sasa wamesikia kelele zisizokuwa za kawaida zinazoendelea huko, wanakuta ni kiroja. Sasa kiko hapo ni kiroja kiroja. Alafu sasa na wao waweza wakafanya, ikabidi sasa mpaka polisi waje wakawachukua wazima wazima hivi walivyo wameng'ang'aniana mpaka hospitalini. Huyu bwana ikabidi wakati. Dhambi inafedhehesha, dhambi inadhalilisha. Na hiyo ni mfano mmoja tu. Mwingine pia niliwahi kuona mahali fulani, bwana naye amefumaniwa na mke wa mtu. Sasa huyu aliyemfumania hakutaka kumfanya chochote, na ilikuwa ni eneo la mji mkubwa, senta kubwa. Na huyu mtu alichofanya, bwana ni hivi, sawa, mimi sitakupiga wala sitakufanyia chochote. Sasa wewe mke wangu, vaa nguo uende nyumbani. Sasa wewe hivyo ulivyo, usivae chochote. Sasa anza kutembea, tunazunguka humu sentani kote, uchi wa mnyama alivyozaliwa, anatembezwa, anatembezwa, anatembezwa. Rafiki yangu, shetani ni mdanganyifu. Anapotujaribu kutenda dhambi, dhambi anakuwa ameipanga. Dada yangu, dhambi inakuwa imepangwa. Anaonyesha kama ukifanya hivyo, ukimwasi Mungu, utapata vitu fulani, utapata manufaa makubwa. Lakini nataka nikwambie, mwisho wake dhambi inadhalilisha, dhambi inafedhehesha, dhambi si tu kufedhehesha, dhambi inaua, dhambi inaua. Kwa hiyo Adamu na mke wake, kama matokeo ya kwanza, wao wametazamishwa kuingia kwenye kiwango cha maarifa ya juu. Badala yake matokeo ya kwanza wanayoyaona ni kuwa uchi, na sasa wanaibu, wanafedhea, wanakimbia kushona majani wajifiche. Ilikuwa ni kawaida ya Mungu kuja kuzungumza na hawa watu, na siku hiyo Mungu akaja. Mungu alipokuja, mwanadamu amekimbia, Na si kwamba Mungu hakujua kule mwanadamu aliko. Mungu alitaka kuwarejesha. Kisoma sura ya 3 ya fungu la 8 inasema, kisha wakaisikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mke wake wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, niliisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa uuchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Kuna kitu hapa kabla hatujafika huko. Watu sasa hawataki kuonana na Mungu. Mungu amekuwa adui. Mungu amekuwa adui. Wanamkimbia Mungu. Rafiki yangu, dhambi iko kinyume na Mungu. Dhambi inatutenga na Mungu. Dhambi inatuondoa katika uwepo wa Mungu. Yohana wa kwanza ya sura ya 3 fungu la 8 nasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo Adamu alipokuwa ametenda tu dhambi hivi, akawa adui wa Mungu na akawa rafiki wa shetani, akamatana na shetani. Na utaona ili Mungu arudishe mahusiano yake na mwanadamu aliyeanguka dhambini. Sasa Mungu anaanza kwa kusema, nami nitaweka uadui. Maana uadui unawekwa mahali palipo na urafiki. Kwa hiyo Adamu na mke wake baada ya kutenda dhambi, sasa wamekuwa adui wa Mungu na wamekuwa ni marafiki wa shetani. Na hicho ndicho shetani, ndicho wanadamu wanachoweza kuwa wanapitia pale wanapokuwa wanachagua kutembea na Mungu, ya kwamba mara tu kwa yule unayejitoa kwake unakuwa ni mtumwa wa huyo, aidha uwe ni utumwa uletao haki au ni utumwa ule wa dhambi. Kwa hiyo baada ya kuwa wametenda dhambi, sasa wakawa ni watumwa wa shetani, wakawa ni maadui wa Mungu. Lakini Mungu hakumsukuma mbali mwanadamu. Mungu anakuja akiwa na mpango wa kumrejesha huyu mwanadamu. Mungu ana mpango wa kumrejesha mwanadamu. Sasa Mungu neema yake ni kubwa. Alipoita Adamu, Adamu uko wapi? Mungu alitaka Adamu ajisalimishe. Alitaka Adamu arejee. Sasa dhambi imeshazalisha kitu kingine, lawama. Adamu anaanza kumwambia Mungu, anamlaumu Mungu sasa kwamba Mungu, wewe ndiye unayewajibika kwa kosa hili, huyo mwanamke uliyenipa, wewe unawajibika, unawajibika. Mungu anamuuliza mwanamke, bado Mungu tena anatupiwa lawama, anaambiwa huyo nyoka, usingeliumba nyoka mimi nisingelianguka dhambini, nyoka uliyemuumba. Kwa hiyo Mungu unawajibika. Kwa hiyo dhambi, miongoni mwa matokeo ya dhambi, mbali tuna kuleta fedhea, mbali tuna kuleta aibu, mbali tuna kuleta utengano kati ya Mungu na wanadamu, dhambi ikaleta lawama. Leo unapoona lawama, wanandoa wanalaumiana, mke anatupa lawama kwa mwanamume, wanaume wanatupa lawama kwa wanawake. Hayo ni matokeo Ya dhambi. Lawama kila mahali. Leo ni lawama, na asingelikuwa huyu mwanamke mimi nisinge, huyu naye anasema asingelikuwa huyu mwanaume. Lawama zikaanzia hapo. Ila Mungu ni mwenye neema. Mpango makini mahususi wa wokovu, mpango wa ukombozi ulikuwa umeandaliwa hata kabla kuwekwa misingi ya dunia. Si tu kwamba wakati Mungu anakuja kwa watu hawa ndipo mpango wa kuwarejesha ulipowekwa. Mwanadamu hashughuliki na maisha, Mungu hashughuliki na maisha ya mwanadamu kwa njia ya dharura. Mungu hashughuliki na maisha yetu kwa njia ya zimamoto. Mungu ana mpango mahususi na maisha yetu, ana mpango mahususi na wokovu wetu. Hata kabla mwanadamu hajaanguka dhambini, Mungu alikuwa ameweka mpango mahususi wa kumkomboa mwanadamu. Na ndiyo maana hata kabla ya hawa wanadamu kutamkiwa adhabu waliostahili kuipata kama matokeo ya uasi, aliyeanza kupewa adhabu ni nyoka aliyetumika kama wakala wa shetani. Kwa hiyo yeye anapokea adhabu kwanza, bila rehema, bila tumaini. Nyoka alikuwa na paa, alikuwa na mabawa. Sasa akaambiwa hivyo vyote vimeondolewa, kwa tumbo utakwenda. Na katika adhabu zilizotolewa wakati wa anguko la mwanadamu, mwanadamu hakulaaniwa. Aliyelaaniwa ni nyoka na ardhi. Mungu hawezi akakupiga kwa laana yake ukabaki sawasawa. Kwa hiyo mwanadamu hakulaaniwa hata baada ya kutenda dhambi. Aliyelaaniwa ni nyoka. Mungu akamlaani nyoka, kwa tumbo utakwenda, na siku zote za maisha yako mavumbi yatakuwa chakula chako. Na ardhi ndiyo ikalaaniwa, ikatoa miiba na michongoma kama matokeo ya laana. Lakini kabla mwanadamu hajatamkiwa adhabu ya uasi wake, Mungu alikuwa na rehema kwa mwanadamu. Japo mwanadamu ametenda dhambi, japo mwanadamu ameasi, japo mwanadamu ameanguka, Mungu katikati ya huo uasi anatokeza nuru ya matumaini. Fungu la 15, ahadi ya kwanza ya ukombozi wa mwanadamu inatolewa kwa hawa wanandoa, mume na mke Adamu na Hawa waliotenda dhambi. Ahadi ya matumaini kwamba japo ametenda dhambi, lakini liko tumaini. Anaambiwa, nami nitaweka uadui kati yako na kati ya huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa nawe utauponda kisigino. Hiyo ni ahadi ya matumaini, ahadi ya ukombozi. Uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Huo ndio uzao wa mwanamke, na uzao wa nyoka ni shetani na wafuasi wake. Maana utaona wakati wa huduma ya Yohana Mbatizaji, Mafarisayo walipomwendea akawaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaambia kuikimbia ghadhabu inayokuja? Kwa hiyo uzao wa nyoka ni shetani mwenyewe na wafuasi wake wanaoyakataa mapenzi ya Mungu. Hao ndio wazao wa nyoka. Lakini uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo na wafuasi wake. Hayo utayathibitisha kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 4 fungu la 4, anasema, lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, awe aliyezaliwa Chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kabla ya adhabu kutamkwa kwa Adamu na mke wake, Mungu aliweka rehema. Hata leo rehema ya Mungu inakutafuta. Mungu anaita kama alivyoita katika yale masaa ya jioni, sema Adamu, Adamu uko wapi? Leo Mungu anakutafuta, haijalishi ni katika vichaka vipi vya dhambi umejificha, bado sauti ya Mungu inasikika, rehema zake zinakutafuta. Uko wapi? Uko katika vichaka gani ulivyoko? Neema ya Mungu inakutafuta. Zabu zote zilizotolewa, mwanamke anaambiwa kwa uchungu utazaa na tamaa yako itakuwa juu ya mmeo. Adamu naye anaambiwa kwa sababu umesikiliza sauti ya mke wako, miiba na michongoma itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso utakula, lakini hatimaye wewe u mavumbi na mavumbini utarudi. Ili Adamu na mke wake wasiishi milele wakiwa wa dhambi, Mungu aliweka makerubi walinde njia za kwenda katika mti wa uzima, ili Adamu na mke wake wasile matunda ya mti wa uzima wakaishi milele wakiwa wenye dhambi. Kwa hiyo hawakuruhusiwa tena kula matunda ya mti wa uzima. Tutakula matunda hayo tukifika mbinguni. Lakini mbali na hayo, Mungu kabla hajawatoa kwenye bustani ya Edeni, kabla hajawafukuza, Mungu hakuwafukuza kukuruka, toka tu, hakuwafukuza kwa namna hiyo. Rehema ya Mungu ni ya ajabu. Hata katikati ya wanadamu hawa kukosea, bado Mungu anashughulika nao kwa huruma, kwa upendo mwingi. Laiti tungelijua Mungu anavyoshughulika na wenye dhambi, tungelipata uzoefu mpya wa kumfahamu huyu Mungu. Wenye dhambi, ila Mungu anaichukia dhambi. Kwa hiyo hakuwafukuza kwa namna ya ghasia kwamba toka to, aliweka kabla hajawafukuza, anawatengenezea mavazi ya ngozi. Na ngoja nikwambie, hizi ngozi Mungu hakuwa na kiwanda cha ngozi. Maana yake kuna wanyama tena wawili, sio kwamba alichinjwa mmoja alafu agawanyishwe. Dhambi ni kwa mtu mmoja, ni wawili wamekosea, walihitajika wanyama wawili wa kafara. Japo mahali popote Biblia haisemi kwamba kuna kafara zilifanyika. Hayo ni mazingira yanayoonyesha ya kwamba haya mavazi ya ngozi waliopewa, waliovikwa badala ya mavazi yao waliokuwa wamejitengenezea, maana yake ziko kafara za upatanisho zilizofanyika, alafu yule mnyama akateketezwa, hizi ngozi wakavalishwa. Acha Mungu akutengenezee vazi lake, vazi la utukufu, vazi la ngozi. Ndio kwanza sasa wanatoka katika mazingira ya Edeni, wanaingia katika mazingira ya shughuli ngumu, wanapewa mavazi imara yanayoonyesha haki ya Kristo. Rafiki yangu, mama yangu, baba yangu, Mungu ana ajenda na maisha yako. Baada ya kuwa wametenda dhambi, bado Mungu aliwatafuta, bado Mungu aliwawekea mpango mahususi wa wokovu kupitia Kristo, uzao wa mwanamke, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Leo ni nafasi yako kujisalimisha kwa Yesu. Haijalishi dhambi imekushusha hadhi kiasi gani, bado tumaini lingaliko, bado Mungu anakutafuta, neema yake inakutafuta.
Fungua moyo wako, mpe Yesu maisha yako. Yesu ana mahitaji katika maisha yako, anahitaji kukuokoa. Bwana akubariki. Unapomruhusu Yesu atawale ndani ya moyo wako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, arejeshe mahusiano yako naye. Fungua moyo wako, utabarikiwa. Bwana akubariki kwa jina la Yesu, amina.